Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darasa zetu katika kutafsiri ndoto, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darasa hizi ziwe na nguvu, watu wanaosikiza darasa hizi wazisambaze kwa watu wengine ili nao wapate faida, kwa sababu lengo letu na sisi ni kusomesha. Na wewe kama umepata elimu hii basi mpe na mwenzako. Ndio maana sisi tuna elimu hizi tunazitoa bure bila malipo. Kwa na wewe ukipata klipu hii isambaze kwa mwenzako ili apate faida kubwa kama hii. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, katika silsila ya darasa zetu nitakutafsiria ndoto kwa mtu ambaye ataota ndoto kwamba anasoma Suratul Insan. Sura hii ukisikia Suratul Insan maana yake ni hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Sawa, hii ndio sura inaitwa Suratul Insan. Sasa utakapoota ndoto wewe kama unasoma sura hii, tafsiri yake ni nini? Nini maana yake? Inshallah sikiza kwa makini sana ili upate faida inshallah. Anasema waman raa kaannahu yaqra'u suratul insan, sawa, mawaffaqa lisakhaa wa razaka shukra wa tabat hayatuhu. Anasema waman raa, na mtu atakayeota ndoto kaannahu yaqra'u suratul insan, ukiota ndoto kama unasoma suratul insan, maana yake waffaqa lisakhaa, Mwenyezi Mungu atakuwafikia, atakupa usafi wa moyo. Lakini pia warazaka shukura, na Allah atakuruzuku utakuwa ni mtu mwenye kushukuru. Na la tatu, watabat hayatuhu, na maisha yake yatakuwa mazuri. Kwa ukiota ndoto kwamba unasoma Suratul Insan, maana yake Allah atakupa usafi wa moyo, lakini pia Allah atakupa shukra, utakuwa na moyo wa kushukuru, ukipewa kidogo utashukuru, lakini pia Allah atakupa maisha mazuri, utaishi maisha mazuri na Mwenyezi Mungu atakubariki inshallah. Tuombe Allah tufanye pesi, tuwe ni wenye kuota ndoto nzuri kama hizi na ziwe za kweli. Kwa ukiota ndoto kwamba unasoma Suratul Insan, basi tafsiri yake ni hiyo. Tuombe Allah tufanye pesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.